Idara ya afya na uongozi
Ni mkurugenzi wa kituo cha kulelea watoto walemavu wa akili cha Amani kilichopo Chamwino Manispaa Morogoro, Padre Beatus Sewando anasema tangu mwaka 2006 wafadhili waliokuwa wanasaidia misaada katika kituo hicho walijitoa na kuacha mzigo wa malezi na gharama zingine kwa uongozi wa hapo. Padre Sewando anasema lengo la kuanzishwa kwa kituo hicho ni kulea watoto wenye ulemavu wa akili, hivyo mchango huu ni mkubwa kwa serikali, kwani kumekuwa na baadhi ya wazazi kutupa watoto wenye matatizo hayo, lakini kupitia kituo hicho inasaidia kupunguza changamoto hiyo. Hivyo serikali inatakiwa kuangalia vituo hivyo kwa kuwasaidia katika upatikanaji wa bima za afya na chakula ambazo ndio changamoto kubwa zinazoikabili.
waone umuhimu wa kuweza kushiriki katika taasisi hii ambayo au hii na nyingine zote zinazohusika na hao watu wasiojiweza, kwa sababu kuna wizara ambayo inaongelea kwamba vijana sijui na wenye ulemavu, lakini sasa wizara hizi sisi ambao tuko katika kundi hili la kusaidia watu wenye ulemavu hatuguswi na hizi wizara, tuone kwamba nini kinafanyika.
Anasema kuwa hata wazazi wenye watoto wenye ulemavu wamekuwa wakiwanyanyapaa watoto wao kwa kushindwa kutoa ushirikiano mara baada ya kupeleka watoto kituoni hapo na kushindwa kutoa mchango wowote kwa kisingizio cha ugumu wa maisha.
Lakini baada ya wazazi hao kuwaleta watoto hawa, tunapoambia wachangie ile gharama ya kuwatunza watoto hao, wazazi wanakuwa wagumu sana. Mzazi huyo huyo atakwambia huyu mlemavu, mimi sina chochote. Lakini mzazi mmoja huyo unaweza mkamkuta ana watoto ambao sio walemavu, anawasomesha kwenye shule za gharama. Lakini yule ambaye kwa sababu kamleta hapa ana ulemavu, hataki kumchangia hata senti 5.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo, taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na usambazaji wa bidhaa za mtandaoni QNet wanafika kituoni hapo na kutoa bima za afya 80 ili kusaidia watoto hao kwenye matibabu.
Morogoro. Leo hii tumekuja katika kituo hichi cha Amani Center kuja kutoa msaada wa bima za afya kwa watoto wote wa kituo hichi, watoto 80. Father mwaka jana tulikuja akatueleza kuna uhitaji wa bima za afya. Kwa hiyo sisi, kwa sababu misingi ya kampuni yetu inasema tujinyanyue ili tuweze kuwanyanyua wengine, leo tumekuja kuwashika na wengine kwa kile kidogo tulichonacho.
Jamii zetu za Kitanzania mara nyingi tunategemea watu wengine kutoka nje kupata misaada, kumbe sisi wenyewe tunaweza. Nawahamasisha wanajamii wenzangu waweze kujitoa kwa ajili ya watu wengine ili maisha yao yaweze kuwa bora, maana ni katika kusaidia Mwenyezi Mungu anaweza kutuinua kwa njia moja au nyingine.
Kituo cha Amani kinamilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo la Morogoro, ambapo kimeanzishwa mwaka 1992 kikiwa na watoto 15. Kwa sasa kina zaidi ya watoto 80, huku changamoto kubwa inayoikabili ni ukata wa fedha kufuatia wadau wote waliokuwa wanasaidia kituo hicho kujitoa tangu mwaka 2006.